Nimenyorosha kilimo? Si niliwaambia nilainishe maneno ya elimu ya watoto wetu? Si tumewaajiri walimu 100,000? Si mliniambia nipange hii mabarabara? Hii barabara si ilikuwa huko Makutano? Imefika hapa Maroa, haijafika? Imefika, haijafika? Kuna kazi inaendelea ama hakuna kazi? Nasikia kuna wajamaa wengine wanazurura zurura hapa wanasema hakuna kazi inaendelea. Sijui wako na macho ama wanaangalia na miguu. Mnanielewa? Watu wa Nyeri mnanielewa? Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara hii na zile barabara zingine, tuunganishe stima, tupange elimu, tupange kilimo, tupange biashara, tupange ajira ya vijana. Mnasema kazi iendelee ama vitimbi ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, nione kazi iendelee. Si ndio? Na nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaeleze. Unajua kuna majamaa wanashindana na mimi. Lakini nimewauliza hawa jamaa, nyinyi, mimi nimepanga mambo ya barabara, nimepanga mambo ya kilimo, nimepanga mambo ya matibabu, nimepanga mambo ya afya, nimepanga mambo ya affordable housing, nimepanga masoko, nimepanga hostels. Nyinyi mpango yenu ni gani? Ati wananiambia ati agenda yao ni Kasongo, one term must go. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, hata mkipima one term Kasongo must go, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Na mimi sisemi kwa kuwaonea, watakuja hapa. Si watakuja hapa kuwatembelea? Watawaambia tu hiyo maneno tatu. Kasongo, one term must go, finish. Mambo ya barabara hawajui. Mambo ya stima hawana habari. Mambo ya kusomesha watoto wetu hawana mpango. Mambo ya kuongea, mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu, they don't know. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyeri. Si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mjumbe? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni kweli ama si kweli? Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na ile kazi nimefanya. Kama ni ya barabara si nitawaonyesha. Kama ni ya kusomesha watoto nitawaonyesha. Kama ni ya matibabu nitawaonyesha. Si nyinyi mtaamua? Si kila mtu akuje na ajenda yake jameni, tuache fitina mingi. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Si kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya ama namna gani? Unajua kuna mjamaa mmoja nilimuuliza juzi, wewe ulikuwa hapa kiongozi miaka 50, hakuna shule umejenga, hakuna kanisa umejenga, hakuna barabara umejenga, hakuna stima umeunganisha, hata barabara ya kwenda yako kwako ni vumbi na matope. Akasema hapana, sio 50 years, ni 40 years. Sasa 40 na 50 iko tofauti? Si 40 na 50 iko tofauti? Iko. Huyo ni mtu ambaye yako na mpango ya kupeleka mahali watu mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si kila mtu achaguliwe na ile track record yako naye ama namna gani? Sasa huyo mjamaa wa 40 years amesema 50,000 ni kidogo. Sasa mimi nashangaa, these people wako na shida kubwa sana. Ati hawa ndio wanajaribu kushindana. Tuko pamoja? Nyeri tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, mimi nilikuja hapa sio jana, sio last year, sio miaka 5, sio miaka 10. Mimi nimekuwa nikikuja hii Nyeri miaka karibu 20. Mimi nilianza kuja hapa Nyeri nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Ni namna hiyo ama sivyo? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga barabara na nyinyi. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati aharibu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga?
Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, oh, one term, Kasongo must go, ati mimi nitoke hapa. Aha, watafute mtu ya kutisha. Mimi niko hapa na siondoki. Tutakutana na nyinyi, tutaonana macho kwa macho, my friends. Hakuna hiyo story yenu. Ama namna gani watu wa Nyeri? Nyeri tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana ama hatuelewani? Hiyo urafiki tumejenga hapa, I am confident that we have a plan, we have a foundation ambayo itatusaidia kubadilisha Nyeri na kubadilisha Kenya. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitahakikisha ya kwamba tunaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nitahakikisha kwamba serikali tunaunda hapa mbele kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu ni serikali ya kuleta Wakenya pamoja, ndio tuweze kutembea pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wale wanakubaliana na mimi umoja ni nguvu, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Hey, ati mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Na Karatina na Kenya? Ah, sasa kumbe maneno ndio hiyo. Wacha nimuite ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki na
Nyeri oye! Marwa hoye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa. Mimi hawa ni majirani wangu. Mimi natoka tu hapa mbele, na hii barabara ikisonga hivi inafika Nanyuki, ikitoka Nanyuki inateremka Meru. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo Rais, tumefurahi kwa sababu umekuja hapa na umesikia Rais wao wananchi wakuja, wacha kusumbua wananchi wakuja hapa Rais, waone rais na waone fireman. Wale watu wako mbali wakuja karibu hapa waone rais na waone fireman. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Naona muko rada kabisa, mnajua maneno ya fire mpaka mbwekse. Ni mbwekse kama mbwekse, ni mbwekse si mbwekse. Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya rais ya tutam ya tutam ya tutam ya tutam. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hii accountability unafanya ni accountability mzuri, kwa sababu wakati wa kampeni tulisema tutasaidia wakulima, mbolea iteremke, imeteremka. Tulisema tutasaidia wakulima, bei ya kahawa ipande, imepanda. Tulisema vile vile tutajenga barabara, barabara ndio hii. Tulisema vile vile ya kwamba tutajengea mama mboga masoko ya kufanya biashara, masoko inajengwa. Tulisema tutasaidia vijana wapate pesa kidogo ya kuwasaidia kufanya biashara. Leo Nyota Program imeweka pesa mfukoni wa vijana wa Nyeri County na kaunti ya Murang'a na kaunti zile zingine hapa jirani. Tumetoka Kaviroini Stadium Showground, mahali hiyo pesa imepatiwanwa na imewekwa directly kwa simu ya vijana wetu. Na kwa sababu sisi ni watu wa kusema na kutenda, ndio tunasema Rais Ruto aendelee. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Njonia ina moko mara marauga Rais Ruto ni fire. Asanteni sana, asante Rais.
wacha nimuite waziri wangu Mutahi Kagwe aseme tu jambo. Salimia hawa wananchi wa Nyeri.
Andũ aitũ mũrĩega. Hata Kindiki ni fire si fire. Na rais ni fire si fire. Deputy President ametufunza ingine ya fire. E mwaki. Ati ni mwaki kana ti mwaki? Ni mwaki kana ti mwaki?
Asante sana Your Excellency kwa sababu ya kuja hapa kwetu upande wa Nyeri sana kutusaidia na mambo ya mabarabara, kwa sababu Your Excellency, sana sana hiyo Mau Mau Roads umesema itasaidia wakulima hapa sana. Wengine wako huko wanakuza mboga, wengine wako na nyanya na haziendi kwa soko kwa sababu hakuna mabarabara. Lakini vile umetuongoza na vile umetuonyesha, mimi ile kazi umenipa Your Excellency ni kutengenezea hawa.